Ni lazima niseme haya kwa sababu mimi naipenda Tanzania. Tukio limetokea nchini mwetu, nafikiri kwa Jumatatu, Jumanne, askari polisi wanne walishambuliwa na askari wanne nafikiri wakafariki dunia. Hili tukio mimi limenisikitisha sana. Kusema kweli, niseme ukweli hicho. Inanisikitisha sana. Na natoa pole kwa jeshi la polisi na kwa Kamanda Sirro, mkuu wa jeshi la polisi, na kwa Mheshimiwa Rais. Tukio hilo la huzuni sana. Unajua kwa nini? Kazi ya polisi ni kulinda raia na mali zake. Polisi wakiuawa, maanake mali zetu hazina mlinzi na sisi hatuna mlinzi. Si jambo zuri. Kwa hiyo ni pole kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu na IGP na polisi wote. Na leo tutafanya maombi maalum kuwaombea polisi wetu. Wasife moyo. Wasife moyo. Kuna watu wengine unakuta wanafurahi, hey, polisi wakomeshwe, wakomeshwe. Wewe unaujua mshahara wa polisi wewe? Kwa hiyo wakati mwingine una balance. Kuna mambo ambayo ni mabaya yamefanywa na mtu, lakini kumu wote. Maaskofu wapo wabaya na wazuri. Maimamu wapo wabaya na wazuri. Polisi wapo wabaya na wazuri. Huwezi kuchukia watu wote kwa sababu ya wabaya watatu wanne na ukaamua kuwahukumu wengine. Hilo jambo halijakaa vizuri. Na mimi kwa kweli limenigusa sana na natoa pole kwa Mheshimiwa Rais pamoja na IGP na Waziri wa Mambo ya Ndani. Jambo hilo si zuri. Sasa jamani, halitakiwi kufurahiwa. Ni baya. Hebu jaribu kuimagine kuna polisi aliyeuawa ameacha mke, ameacha watoto, ameacha mjomba, ameacha dada yake, kaka yake, mama. Msururu wa watu wana maumivu. Kuna mjane hapa ambaye yeye aliolewa tu na yule polisi. Kuna mtoto hapa ambaye hakupenda azaliwe na polisi naye analia. Kwa hiyo hiki kitu sio kizuri. Na kitu hiki lazima tumuombe Mungu kwa ajili yake. Nakumbuka wakati ule kulikuwa na shida kule Kibiti, tuliomba tena hapa hapa. Na Mungu akatusaidia. Na kulipokuwa na mambo kule Tanga tuliomba tena hapa hapa. Mungu atusaidia. Huko ndio kuipenda nchi. Panapofika jambo la pamoja tunashikana mikono pamoja. Tunasema jamani, sisi ni nchi. Tunasimama pamoja wakati mgumu. Hiyo ndio maana ya nchi. Kwa hiyo unaweza kufikiri Tanzania ni nchi ya kawaida kama zingine. Hii nchi sio ya kawaida. Niamini mimi. This country is not like other African countries. Sio. Nchi hii watu wake walikwenda kupigana vita Msumbiji. Wakamwaga damu zao kuikomboa Msumbiji wakati ule wa Renamo. Watu wa nchi hii wakaenda kupigana vita Namibia. Pigana vita mpaka Namibia ikakombolewa. Botswana, Angola, Rhodesia ambayo ni Zimbabwe ya leo, South Africa, Zambia. Yani kila mahali tulikwenda sisi, na hii nchi yetu ndio ilikuwa makao makuu ya nchi ya ukombozi wa kusini mwa Afrika, ilikuwa hapa. Kuna watu wa South Africa wana makaburi yao hapo Mazimbu, hapo Morogoro. Nchi hii imetoa vitu vingi kwa nchi zingine. Leo hii si kwenda South Africa ni kama kwenda ugenini, lakini uhuru wao wameupatia hapa. Zambia, Namibia, Angola, Botswana, Msumbiji, sisi ndio baba yao, tumewakomboa hapa. Watanzania wamemwaga damu zao kwa ajili ya kukomboa nchi za wenzao, kwa sababu Mwalimu Nyerere hakuwa anajiwazia mwenyewe, alikuwa anawazia Waafrika wengine. Sasa nchi hii imetoa sana. Panapotokea mambo Mungu hawezi kuiacha. Anapoiangalia nchi hii, anaiangalia ni kama nchi yake takatifu ambayo ameiweka kwa ajili ya kusaidia wengine. Sasa na sisi yametufika. Nitainua mikono yangu, nitazame milima. Msaada wangu katika wapi? Msaada wangu katika Bwana. Yeye akulindaye hatalala wala hatasinzia, yeye aliye mkuu wa Israeli. Namalizia tena kwa maneno ambayo yashike sana. Rais wa nchi ndiyo icon ya nchi. Rudia tena, rais wa nchi ndiyo icon ya nchi. Rudia tena, rais wa nchi ndiyo icon ya nchi. Yaani rais wa nchi ndiyo simbo ya nchi.
Kwa hiyo rais wa nchi anatakiwa kulindwa kwa sababu ndiye anayetukusanya wote kwa pamoja. Kila rais anayeingia madarakani ametoka kwa Mungu. Hicho nataka akili yako ielewe. Kwa hiyo Rais Samia, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ndio rais wa Tanzania, ametoka kwa Mungu. Na kwamba unapoona watu wanamtukana usifikiri ni jambo la kawaida, si jambo la kawaida. Mamlaka ya rais inatakiwa ilindwe na watu wote, kwa sababu ndio mamlaka ndio simbo ya nchi yetu, ndio simbo ya utukufu wetu. Kwa mfano niliona jana BBC wanajadili kuhusu Askofu Gwajima. BBC, eti BBC ndio wananijibu jana juzi, jana BBC wanamjibu Askofu Gwajima. Mnanijibu wa nini mimi? Mimi sitetei Uingereza. Mimi sijatetea Uingereza, natetea Wangoni, Wandendeule, Wagogo, Wazigua, Waluguru, Wamakua, Wanyamwezi, Wahaya, Wagogo, wanani wengine, Wataita, Wajita, Wamakonde, Wabondei, Wapare, Wachaga, Wanyakyusa, Wabena, wengine Wandendeule, wengine Wahaya, wengine Waha wa Kigoma, wengine Wandamba, wengine Wasambaa, wengine Wakwere, wengine mpaka Mazaramo nayatetea. Nasema hivyo kwa sababu Wazaramo ni watani wangu, mpaka Wazaramo nawatetea. Tanzania ni nchi njema. Tanzania tumepewa na Mungu kwa pamoja. Tumheshimu rais wetu, tumsapoti rais wetu, tumtie moyo rais wetu, tuwe pamoja naye. Umenielewa sasa? Tumtie moyo, tushike sheria ya nchi, tulipe kodi, tufanye kazi kwa bidii, tupendane, tuwasaidie polisi, tumheshimu rais, makamu wa rais, waziri mkuu, tumheshimu spika, naibu spika, tuheshimu jaji, jaji mkuu na viongozi wetu wote. Leo ndio nimefunga mjadala. Nani amenielewa jamani, ndugu zangu?
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.